Kaka, ni namba ya Nibwe.
Eh?
Hey, rudisha simu yangu wewe.
Wewe niache.
Ebu lete
Jamani!
simu yako kwani?
Ulipigiwa wewe?
Jamani, si mpokee hiyo simu, mbona mko hivyo? Eh?
Nikonde, hivi uko sawa kweli wewe?
Wewe niache. Inakuhusu nini?
Halo, wifi. Tulikuwa tuna wasiwasi na wewe.
Muulize yuko wapi?
Anaendeleaje?
Amenusulika? Yuko salama?
Kuweni watulivu basi. Wifi, uko wapi?
Tukae.
Wewe ni nani? Mbona una simu ya wifi yangu? Yuko wapi yeye?
Mimi katu wa dukani aisee.
Ushanijua?
Ndio, nakufahamu. Wifi uko wapi?
Ah, sawa sawa, amesahau simu yake dukani. Namba pekee ninayoifahamu ni yako. Naomba uje umchukulie simu yake.
Saa ngapi?
Asubuhi hii tu.
Ameelekea wapi?
Njia ya kuja kwenu. Kwani kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo. Asante. Baba yupo njiani anakuja.
Au kuna mchezo wa watu watatu humu ndani ambao unafanyika? Ngoja hao polisi waje, maanake humu ndani sasa isidingo imezidi.
Mimi mwenyewe siamini. Mtu aliyeondoka hapa anaumwa. Hajarudi, ghafla tunaambiwa amepita hapo nje dukani amesahau simu yake, mara yuko njiani anaelekea anarudi huku. Mimi mwenyewe siamini, hapana. Hapana.
Labda anarudi.
Haiwezekani.
We. Kaka, hebu muulize wa polisi amefika wapi? Maanake sasa naona humu ndani ni michezo ya tena michezo ya sarakasi. Kichwa chini, miguu juu. Kazi kwako.
Baba.
Kaka.
Baba.
Kaka hii.
Baba, nisikize mimi mwanangu.
Kaka, hebu nisikilize mimi.
Baba, nisikilize mimi.
Nikonde. Nitakupiga makofi sasa hivi. Hebu kuwa na adabu basi. Mkubwa wako akiongea unatakiwa ukae kimya hadi atakapomaliza.
Sura mbaya.
Ah, ulikuwa unasemaje Fuye?
Kaka, mimi sijamtorosha shemeji yangu. Na wala mimba ambayo ipo kwenye tumbo lake sio ya kwangu. Alinikataa kata kata. Alikuwa hayupo tayari kunikubali. Nibwe, chagua furaha kwenye maisha yako. Achana na mali. Mali zinatafutwa tu. Tutatafuta za kwetu Nibwe.
Mimi nafikiri unapaswa kunielewa kwamba msimamo wangu ni ule ule na wala haubadiliki. Mimi ni mke wa kaka yako na itabaki kuwa hivyo.
Hivi unampendea nini huyu mzee ukiacha mali?
Waulize wazazi wangu kwa sababu wao ndio walionichagulia.
Unakosea sana Nibwe. Unakosea kunikataa Nibwe. Kwanza mwanamke mwenyewe huzai. Una uwezo wa kushika mimba, alafu unajifanya mjanja, si ndio? Eh? Nisikilize Nibwe. Kwa kuwa unataka tuishi kama paka na panya, Basi wacha iwe hivyo.
Sawa. Na mimi msimamo wangu wala haubadiliki.
Sawa, ila tutaona. Umeona? Alikuwa na msimamo wake kweli tena. Sikumtorosha mimi. Labda atakuwa Tunu. Nikendo, wewe utakuwa unafahamu.
Ngoja nikapokee simu kwanza.
Tuendelee.
Halo? Babe. Ulikuwa wapi? Na Nibwe yuko wapi? Na kwa nini simu yake imeenda dukani? Na kwa nini nguo zake alizovaa zimeletwa home? Baby, mbona sikuelewi? Kuna nini kinaendelea ambacho wewe na Tunu mmenificha?
Hebu calm down kwanza. Tulia kwanza, usipanic.
Ni spaniki? Baba amepigia simu polisi, ambapo kwa mambo ambayo mimi nimeyakuta tu, na polisi wapo njiani wanakuja.
Hawawezi kukufunga. Hizo ni biti tu wanazokupiga.
Mimi sijui, yupo desperate na mke wake, na anaweza kufanya chochote ili tu ampate mke wake. Kuna tatizo eh? Si ndio? Kuna tatizo
Mama yenu wa kambo ameondoka nyumbani.
nini?
Ameondoka.
Mlimruhusu vipi?
Ningemwangaliaje? Nilikuwa kazini.
Si mliniambia atakuwa salama? Na hicho ndio ninachokijua. Yaani mmeshindwa vitu vidogo tu. Kuna mwenye duka hana hatia, mtamwingiza matatizoni jamani.
Sikia, huu sio muda wa kugombana. Nakuja hapo kupitia, twende.
Sawa baby, baadaye. Hii namba ngeni iwe ya Tunu jamani, maana Halo? Uko wapi? Na kwa nini umeondoka kwa Chanda? Uko wapi? Sawa, nakuja. Baba, nipo upande wa Tunu. Siongei mpaka mwanasheria wangu.
Mwenyewe ana advocate wanaitaga.
Wewe ni kondo wewe. Kwa usomi gani uliokuwa nao kana na mwanasheria?
Tena usitupotezee muda kabisa, sisi sio watoto wadogo. Unatuchukuliaje kwanza?
Kaka, wanao wenyewe ndio wamemficha mke wako.
Ukumbuke Tunu ndo aliyetoka hapa na Nibwe akampeleka Nibwe hospitali.
Ndio.
Sasa huyu atuletea mwanasheria
Uwazi. Nikendo amerudi hapa asubuhi. Wakati alidai mitihani amemaliza jana mchana.
hapo sasa.
Ujiulize amelala wapi?
Kwa baby. Kaka mwanao ana baby.
Yaani nyongeeni baby baby sijui nini. Nimesema hivi, siongei, sisemi chochote mpaka mwanasheria wangu.
Haya, na mwanasheria wako msomi,
Kwanza hebu niondoke zangu.
nenda tupishe sisi hapa.
Unaenda wapi?
Out. Ndio hivyo tu.
Kwa baby.
Nitajua cha kufanya.
Pikipiki ndio hiyo, usikute ameita huyo.
Mwache aende, sikakuwa.
Okay, sawa. Asante sana.
Nitampata tu. Atake asitake, lakini nitampata.